Hii ni KB TV Online. Baki nasi.
Karibu sana kwenye mjengo wa Kaka Benja TV na hii ni Kaka Benja TV Online. Na leo hii tuko na Amani Maswaga kwenye mjengo wa Kaka Benja TV. Tutaenda kuzungumzia kuhusu mambo machache kuhusiana na mwaka mpya na tutaanza enda kumpigia kila mmoja wetu simu. Unaona tunawaulizia jinsi gani anaupanga mwaka wake mpya na pia tunawatakia tu mwaka mpya. Habari gani Amani Maswaga, na utaambia nini kuhusiana na watu kuhusiana na mwaka mpya?
Asante sana, asante sana. Huyu ni Amani Maswaga ndani ya mjengo wa Kaka Benja TV.
Mhm.
Leo tunaenda kupigia watu tofauti tofauti kuweza kuwauliza kuhusiana na maoni yao kuhusiana na huu mwaka mpya na wanatarajia kufanya nini na wana ndoto gani za kufanya kwenye huu mwaka mpya.
Mhm.
Bila shaka usiende mbali nasi. Kwa hiyo leo tutaenda kupigia watu tofauti tofauti na kuwauliza maoni yao.
Mhm.
Pia kwangu mwaka mpya huu I hope na mipango mingi sana ya kuweza kufanya, na vile vile lazima mtu awe na kitu ambacho anatarajia.
Ndio. Mhm.
Yani ifikapo mwaka mpya, kila mtu lazima awe na mpango ambao anaupenda kufanya kwenye huu mwaka.
Ndio.
Yeah. Kivyangu bado tutaimprove sana kwenye mambo ya shule, kwa hiyo nitapiga kwanza shule nimalizie, ndio mpango mkubwa ambao niko nao kwa mwaka huu.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo tutaenda kupigia watu wengine tofauti tofauti tuweze kujua maoni yao kuhusiana na huu mwaka mpya, sijui wanapangilia nini.
Mhm.
Twende kwako kaka Benja.
Okay. Mimi kwangu kabisa na mimi kabisa nitapambania na shule na pia tutapambania TV yetu hii wazidi kuisapoti na tuoneshe upendo wa dhati zaidi sana. Na pia naweza sema tu yani tutaenda kwa kuwapigia watu tofauti tofauti tu tuwaulizie ameonaje 2021 na sasa hivi anajipangaje kuhusiana na 2022, unaona. Na pia kama alikuwa hajakuwa ready tutawaulizia kila kitu. Na pia ambaye anatufuatilia asikose kusubscribe na kulike na kucomment ili awe wa kwanza kupata taarifa zetu. Na pia yani tuna mtandao wetu wa Instagram unaitwa Kaka Benja TV, msikose kwenda to follow ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kule Instagram.
Kabisa.
Asante sana, na tunaenda kumpigia mtu wa kwanza kabisa.
Pia
Naam, naam kaka.
sasa
Tunaenda kumpigia mtu wa kwanza anaitwa, tunaenda tu kwa kutafuta hapa kwa sababu ni online interviews. Unaona, tunaenda kumtafuta, tunamtafuta tuone mchezaji wa mpira, tunaweza sema mchezaji wa mpira Luba anatokea D1, anacheza beki pale, unaona.
Cuba.
Acha tumpigie kwanza tuone kama atapokea simu, unaona. Ndio hivyo Amani Maswaga.
Jaribu kwa kumpigia.
Hello Luba, hello. Hello Luba. Hello.
Halo.
Habari gani kaka?
Salama kaka, vipi hali?
Mzuri kabisa. Uko kwenye mjengo wa Kaka Benja TV online.
Asante sana, karibia.
Asante sana. Wewe kama wewe umeonaje 2021, umeonaje zaidi sana?
Asante sana, asante sana.
Ulipitia nini ambacho hautasaulika zaidi sana kwenye 2021, yani 2021?
Ya, mambo ni mengi,
Ndio.
mambo ni mengi ambayo siwezi nikasahau kwenye
Mm,
Mhm.
mwaka 2021, maana nimepitia mengi mazuri, vingi vikwazo, lakini pia ni mwaka ambao tumeona majanga mengi kama janga la corona.
Ndio. Mhm.
Kwa hiyo nikasema majanga yalikuwa mengi sana kwenye mwaka wa 2021,
mm,
Ndio.
lakini pia tu nishukuru Mungu maana hadi muda huu nipo mzima, nimemaliza mwaka salama.
ndio
Mhm.
kabisa.
Nishukuru Mungu tu, ni jambo la kushukuru Mungu maana nimeona mwaka mwingine.
Asante sana Amani Maswaga.
Ya, na kitu gani ambacho unatarajia yani unapendelea sana kukifanya kuimprove sana kwenye huu mwaka ambao tunauanza kwa sasa hivi?
Kwanza, kitu cha kwanza mimi nahisi tukio langu la kwanza ambalo litakuwa kwenye mwaka huu ambao tumeuanza leo.
Mm,
Mhm.
mm,
Tukio langu la kwanza lipo kesho tariki 2 mwezi huu mwaka huu ambao tumeuanza, maana timu yangu ambayo naipenda Diwane tutakuwa uwanjani dhidi ya Sun City ya Warundi.
Mhm.
Kwa hiyo hilo litakuwa tukio langu la kwanza kulifanya mwaka huu, ila tu nitamuomba Mungu atuzidishie tu wale ambao ametupatia kuona mwaka huu, ili mengi tuyafanye zaidi, maana Tunavyokwenda na mwaka mpya, wanasemaga mwaka mpya na mambo mapya, inabidi tubadilishe hata mwenendo wetu ambao tulienda nao kwenye mwaka wa 2021.
Mhm. Mhm. Asante sana, asante sana Luba kutokea D1, beki wa D1. Na ndo mambo ambayo tulipenda tu tukuulizie siku ya leo, na pia tunaweza kuomba sana watakie watu watano mwaka mpya.
Kwanza wa kwanza nitaanza na nyinyi watangazaji wangu wa KB TV.
Asante sana.
Asante sana, asante.
Wa pili ni mke wangu pamoja na mtoto wangu.
Wow.
Pia familia yangu siwezi nikaisahau, na marafiki zangu wote ambao niko nao duniani kote, nawatakia heri ya mwaka mpya.
Asante sana, asante sana Vieluba.
Asante sana, sana, asante sana.
Asante sana na heri ya mwaka mpya kwako pia na familia yako, na all the best kwa mechi ya kesho kama ni kesho, all the best na naamini mtashinda. Asante sana wetu, unaweza toka hapo, unaweza hang up kwa sababu tumpigie mwingine tumuulizie mambo mawili matatu.
Asante sana Ruba.
Asante, asante sana nanyi pia.
Asante sana, asante sana.
Asante. Asante, huyo alikuwa ni Luba, mchezaji wa D1 ambaye tumetoka kuongea naye. Ameweza kuongea kuhusiana na mwaka, vitu gani ambavyo anatarajia kuvifanya kwa mwaka mpya.
Kabisa kabisa, na ameongea kabisa, ametutakia na sisi mwaka mpya.
Yeah,
Unaona ni kitu cha heri sana. Acha tumuite mwana Canadian kama ataingia hapa. Huyu mwana Canadian anaishi hapa Canada, anaishi hapa Canada. Acha kwa tupime kumpigia kwanza, acha kwa tupime kumpigia tuone kama atapokea simu hapa.
yeah, jaribu kumpigia kwanza.
Ningeomba Luba aondoke. Halo? Halo? Mwana Canadian.
Mm.
Habari gani?
Salama ni salama.
Msamani sana kwa kukuamsha asubuhi ndugu yangu hapa huko kwenye mjengo wa Kaka Benja TV. Tunaulizia kuhusiana tu na mwaka mpya na uwatakie watu watano salamu, na niko na Amani Maswaga mtangazaji wetu wa KB TV.
Asante sana ndugu. Kwa kweli tumeshukuru Mungu kuanza mwaka salama.
Ndio.
Tulianza mwaka 2021 salama na tumemaliza salama.
Ndio.
Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kabisa.
Ndio.
Yeah.
Aha, Amani Maswaga unaweza muulizia nini zaidi sana mwana Canadian?
Na kitu gani ambacho unapangilia kukifanya zaidi sana kwa huu mwaka mpya ambao tumeanza sasa hivi?
Kitu ambacho mi nafikiria kuanza
Mm,
ni kupambana, kupambana kabisa.
Aha, asante sana mwana Canadian.
pambana.
Na pia tunaweza ulizia tu kwa kuhusiana na yani 2021, kitu ambacho chenye unaweza hauwezi sahau zaidi sana na kitu ambacho chenye hakiwezi toka kwenye akili yako ni nini zaidi sana ambacho ulifanya?
Kitu ambacho ni vitu vingi tu, ni vitu vingi.
Taja viwili, taja viwili.
Mm.
Cha kwanza teteza corona, Mungu alituepushia nazo yeah.
Mm.
Ila tulivuka salama, mambo alikuwa sawa. Pili nacho ni vitu vingi hicho hivyo kinatosha.
Asante sana mwana Canadian, asante sana.
Asante, asante sana, asante sana.
Na tunakuomba sana utume, yani uwatakie watu watano mwaka mpya.
Yeah, mtu wa kwanza
Ndio.
Mm.
mtu wa kwanza nitawatakia nyinyi wawili hapo
Ndio.
Asante sana, asante sana.
Kabenja TV na Maswaga.
Asante sana, asante.
Asante.
Asante sana.
Watatu watakia ndugu zangu wote. Wanne nitatakia timu yangu ya Young Boys.
Wow.
Wow.
Na watano tamtakia Peter Meshaki.
Pira Mesha.
Ndio,
Oh, Pira Mesha.
Asante sana.
ndio, ndio, ndio.
Na hauna hata eh? Eh? Mbona hujamtakia mwaka mpya lakini?
Mwana Canadian.
Hiyo ni siri hiyo.
Ni siri hiyo.
Iko private zaidi.
Eh,
Asante sana, asante sana kwako mwana Canada.
Na asante sana ndugu yangu, yani tunashukuru sana kwa muda wako.
ndio.
Wewe tu unaweza hang up, unaweza toka kwenye group ili tuendelee na mchakato wa kupigia pigia kila mmoja tumtakie mwaka mpya pia. Asante sana.
Okay. Nashukuru sana ndugu, nashukuru sana.
Asante sana,
Asante sana mwana Canadian.
asante sana.
Na hapa kabisa tunaenda kwa kumpigia mtu mwingine. Tunaenda kupigia pigia wengine hapa. Amani Maswaga.
Ndio, ndio. Ndio.
Unaionaje hii ambayo tunafanya hapa kuwapigia kila mmoja wetu tumuulizie yani anapangilia nini zaidi sana?
Kabisa ni wazo zuri sana na ni kitu kizuri sana ambacho kinatufanya kuweza kujua maoni ya watu tofauti tofauti kuhusiana na mwaka mpya na kitu gani ambacho yani hawawezi wakasahau kupitia mwaka uliopita na kitu gani ambacho wanatarajia kukifanya kukiboresha zaidi kwenye mwaka huu ambao tumeanza kwa sasa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo ni jambo zuri sana kuweza kufahamu maoni ya watu tofauti tofauti, na bado tunaendelea na mchakato wa kupigia watu simu ya vipi kwako kaka Benja?
Na sasa hivi tunamuongeza mimi kabisa hata na mimi ni wazo nzuri sana kabisa ambalo uliwaza Amani Maswaga, na tunalitumikia kazi kuwapigia watu hapa, tunaulizia kuhusiana na mwaka mpya na wanapangilia nini zaidi sana. Ndio swali zetu za leo.
Asante sana.
Unaona? Na pia tunamuona kama Itolo aingie hapa, tumempigia Itolo simu ambaye mwenyewe anapatikana hapo US.
Inawezekana atakuwa yuko busy kidogo.
Yeah. Acha tumtafute mwingine kabisa, tunaenda kwa mwingine. Tunatafuta watu tu. Kila mtu ambaye wenyewe tutaona tunampigia simu, tunamuulizia. Unaona? Tunaweza mpigia
Vipi kwa mtangazaji wetu Venasi Kinado?
hayupo online, sijui yuko wapi zaidi sana. Acha kwa tumpigie kwanza huyu nani Rayvan Lazaro.
Ya
Unaona, tuone kama atatuambia nini, kama atakuwepo pia ili atuambie kidogo tu kuhusiana na
pigie Rayvan Lazaro kwanza tumsikie maoni kutoka kwake.
Najua ni asubuhi asubuhi watu bado wanalala, tunawaamsha tu hivyo hivyo.
Watu bado analalala.
Sijui kabisa. Yaani ni hatari. Amani Maswaga,
Ndio.
una yoyote yule ambaye unaweza muongeza hapo ili tupige naye story moja mbili tatu? Rayvan.
Rayvan anaingia Rayvan.
Rayvan.
Naam.
Habari gani bro?
Ah, safi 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 safi. Kaka Benja.
Asante sana, karibu sana kwenye mjengo wa Kaka Benja TV.
Karibu sana kwenye mjengo wa Kaka Benja TV kakangu Rayvan.
Yes sir. Naona tunaenjoy mwaka mpya mwanzo mwanzo.
Uko kwenye tuna enjoy mwaka mpya na kabisa tumekupigia simu kwa sababu tukuulizie kuhusiana na mwaka mpya. Wewe unauonaje?
Tuko live kwa sasa hivi kaka.
Okay. I'm ready now.
Unauonaje mwaka mpya bro?
Ndo mwanzo tunaingia miblaza, ndo mwanzo tunaingia.
Na pia unapangilia nini zaidi sana?
Yeah. Naam.
Unapangilia nini zaidi sana? Na ongera sana kwa kupata mke mwema kwa 2021.
Asante sana, asante sana. Mtoto tunaona kwangu ilikuwa ni nzuri sana.
Unaweza tuambia nini kuhusiana na 2021, kitu ambacho Kenya hawezi sahau zaidi sana Rayvan?
Mhm.
Mimi namshukuru Mungu sana yani kwa kunijalia kwa miaka miwili nimefika Marekani, ilikuwa mwaka 1990 mwaka 1000 mwaka 2019.
Mhm.
Ndio.
Mhm.
Nilipofika mwaka 2021 Mungu akanijalia nikapata mke, kupata hela na kumwoa mke. Nilishukuru sana 2021 ilikuwa mwaka wa mabadiliko sana kwangu.
Mhm. Mhm.
Ninashukuru Mungu kwa shughuli ambayo nilikuwa nazifanya hiyo 2021, nikaingia kwenye nomination nyingi sana hiyo 2021. 2021 kwangu ilikuwa ni mwaka wa furaha sana, japokuwa ilikuwa mwaka wa corona, magonjwa magonjwa mengi, lakini ulikuwa na furaha yake ndani hapo.
Ndio.
Yaani ni mwaka ambao hautausahau zaidi sana.
Mhm.
Amani Maswaga.
Ndio.
Siwezi nikausahau brother, nimepata mke hiyo mwaka bro. Ah!
Na kitu gani ambacho unatarajia kukifanya sana kwa huu mwaka mpya ambao tunaanza sasa hivi?
Ya mambo ni mengi kaka Benja, mambo ni mengi, mambo ni mengi.
Ndio.
Tuendelee kuomba Mungu tu baba.
Kama yale makubwa makubwa unaweza ukataja hata mawili makubwa ambayo unapendelea sana ukifanya zaidi.
Mambo makubwa ni mengi kaka.
Vipi kuhusiana na upande wa fashion?
Ni mengi
Upande wa fashion naandalia tarehe 10 tembeleni peji
Mhm.
Ndio.
zangu Benja.
Mhm.
Hebu itanoga pale.
Mhm.
Ndio, labda ambavyo umeoa fashion itapunguka au vipi?
Mambo amechange sana pale. Naam?
Ambavyo umeoa fashion zitapunguka au vipi? Kwa sababu si unajua tena.
Maisha ya ndoa.
Hapana. Hapana blaza, mwanzo mwanzo inabidi kwanza ukishaoa
Mm.
Mm.
unashughulika kwanza na picha kwanza za kapukapo nyingi nyingi vile zitambae tambae.
Mhm.
Alafu baadaye ndo unakuja sasa kuzichange sasa.
Ndio.
Ndio sasa makazi yako ambayo ulikuwa unafanya sasa ndo unapambana nayo sasa.
Oh, wow kabisa
Ndio.
Yeah.
na shukrani sana kuwa na wewe kwenye mjengo wa Kaka Benja TV kwa sababu tunapigia kila umoja wetu ambaye wenyewe tuko naye, tukaona tukupigie na wewe Rayvanny, tukupigie tukusikie hata kidogo kabisa kwenye mjengo wa Kaka Benja TV.
Na shukrani sana kwako Rayvanny.
Na tunakukaribisha siku moja tupige interview ndugu yangu. Eh?
Asante sana. Sasa mimi nasubiri interview kwa hamu sana boss.
Asante sana, asante sana. Tunaenda kwa Etolo.
Asante sana, asante sana.
Etolo, Etolo uko wapi ndugu yangu? Unaweza toka tu hapo Rayvanny Lazaro, unaweza toka tu, itatupendeza zaidi.
Okay. Okay, poa poa.
Bro, umeonaje?
Solo kama iko bize kidogo, kwa hiyo tujaribu kumpigia mtu mwingine tuangalie.
Kabisa kabisa. Ndio, mpigie mtu mwingine kaka.
Ngoja tuangalie angalie hapa mtu mwingine ambaye tunaweza tukampigia ili tuweze kusikia maoni kutoka kwake.
Mhm. Ndio.
Ndiyo, ndiyo.
Unampata mtu hapo?
Ngoja niangalie, tuangalie kwanza KBM kama
Mhm. BM
ndio.
mwangalie kwanza, mwangalie kwanza. Na hapa tunaweza wapigia hata wasichana pia, tunaweza mpigia Anita, tunaweza mpigia Angelique Amide.
Sawa, wasichana
No, wote tunaweza wapigia.
ya wote tunaweza kuwapigia. Ngoja kwanza nijaribu kwanza kwa Fatma, tuone kama atapokea.
Mpige kwanza Fatma. Tuone Fatma kama atatuambia.
Tatupigia kwanza.
Sijui kama kwenye group hili kabisa
Ya, ya, na,
atakubali kweli kuingia.
ya ngoja tuangalie kondo tunampigia hapa, tuangalie kama ataweza kupokea simu au vipi.
Mhm.
Yeah.
Watu wangana lalalala.
Vipi kwako, na maoni gani kuhusiana na kipindi hichi?
Kipindi hichi kabisa ni kizuri, na pia so unajua hiki ni kitu ambacho watu wanapendaga sana kutakia watu salamu, unaona eh?
Mm.
Unaona.
Asante sana Fatma anaingia.
Hi Fatma.
Hi, who is calling me?
Is Benjamin Kaka Benja.
Oh, Kaka Benja, vipi?
Safi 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 safi. Habari gani?
Happy New Year. Safi.
Thank you, thank you, thank you sister.
Asante. Thank you, thank you.
Amani, watu ulio usinisemeshe.
Oh, tuko live kwa sasa hivi kwenye mjengo wa Kaka Benja TV.
Eh, Amani vipi man?
Ah, fresh fresh. Vipi kwako unazungumziaje kuhusiana na mwaka mpya? Yani kitu gani ambacho huwezi ukasahau kwenye 2021?
Muniache. Ona ndo maana Amani,
Na
this one is calling me.
Fatma, Fatma. Yani just
sasa kitu gani ambacho huwezi ukasahau kwenye 2021? Yani kile kitu yani ambacho kiliwahi kutokea huwezi ukasahau zaidi sana.
Well, ambacho kiliweza kunitokea in 2021,
Yeah.
Mhm.
Yeah.
It's like I don't see regret and I'm proud of
Mhm.
Mhm.
it. It's me ending up. Unaona kuchukua ujauzito wengine na nilikuwa sipo tayari
Mhm.
Ndio.
and ila I don't regret it because I'm happy.
Oh, pole sana.
I'm so grateful for that.
Oh. Mhm.
Mhm.
And I got what I wanted. Nimekipata kile ambacho nilikuwa nakihitaji, so hiyo moja siwezi nikasahau for 2021.
Mhm.
Asante sana.
Yeah.
Asante sana Fatma, na pia tunaweza tu kukulizia nani 2022 unajipangaje zaidi sana ili unaona unajipangaje zaidi sana.
Mm. Kaka Benja.
Also for 2022, I have a lot of goals, but siwezi kuwaambia wote, nataka kuambia half of it.
Mhm.
Yani najipanga, nione gisi nitalea watoto wangu.
Mhm.
Wow.
Mm.
Planning to go back to school.
Mhm.
Mhm.
Na kuangalia gisi Mungu ataendelea kutulinda na kutuongoza, mostly ndo hivyo.
Ah, wow. Asante sana. Toa salamu kwa watu watano na kuwatakia
Wow. Asante sana.
Ah,
mwaka mpya. Toa salamu kwa watu watano na kuwatakia mwaka mpya.
na watu wengine, oh, Okay, mwaka mpya kwa nyinyi wote ambao nawajua, ambao siwajui.
Hapa.
Leo ni January 1st na gisi tunaanza huu mwaka na ndio gisi tumalize.
Asante.
Mungu aendelee kutubariki na kutuongoza gisi tu alivyotu tunani like kutulinda mwaka ambao unaisha. Tunajua we had a lot of challenges but we made it until today, so let us be grateful.
Yeah.
Wow.
Kabisa kabisa.
Na Fatuma utaniambia nini zaidi sana?
Sawa.
Ah,
Utaniambia nini?
Kaka Benjo, nitakwambia nini?
Ndio.
Ndio,
Wewe si unajua tena jamani. Okay. Mimi nataka kuambia, unajua mimi sikukujua that much but hiyo kidogo ambayo nilikujua, unaonekana wewe ni mtu muhimu sana, unajua kuongea na watu na ningependa uendelee hivyo.
ndio.
Unaona ukaribu wako na watu, yani ni kitu kizuri sana, so ndio kitu naweza kuambia.
Ndio. Asante sana, asante sana na tumeshukuru sana, tumeshukuru sana na
Asante sana, asante sana kwa Aisha.
Mimi hapa baba.
tutazidi.
Haya basi.
Ya, unaweza hang up tuko.
Asante sana.
Hapa tunampigia Raul ndugu yangu da. Ah, ya, tunampigia Raul Gonzalez bini Msaba.
Pigia kwanza Raul tumsikie Raul anasemaje kuhusiana na mwaka mpya.
Tupigie Raul kwa sababu tuchukue hata dakika 25 basi, kwa sababu sasa hivi ishakuwa dakika 21, tunaenda tu kwa hizi dakika
Kwa muda kama kuna tupatia mkono kidogo, muda unaenda kama unaenda haraka sana.
unatupatia mkono kabisa. Na kama Raul aingie hapa tunampigia Mlenda. Tunaita Mlenda.
Mlenda, Mlenda ndio.
Raul apokei, tunampigia Mlenda. Mlenda, Mlenda, Mlenda. Mlenda bro.
Mlenda, Mlenda kama neti kama yuko Mlenda ya.
Mlenda, acha tumpigie Mlenda tu.
Sikie kwake Mlenda.
Tumsikie Mlenda kama anasemaje. Ah da. Oh, Raul is busy.
Mlenda, Mlenda yuko busy.
Raul is busy. Tunamsubiria Mlenda pia.
Raul is busy.
Amani Maswaga.
Tumsubirie Mlenda pia.
Amani Maswaga.
Ndio.
Wewe kama wewe kabisa 2022 unaionaje kabisa itakuwa mwaka wa kiaje zaidi sana?
Natumaini 2022 itakuwa ni mwaka mzuri kwangu.
Ndio.
Ya, na natumaini yaani kuna vitu vikubwa ambavyo tutaweza kuvifanya kwenye 2022. Asante sana kaka Mlenda anaingia.
Kaka Mlenda, habari kaka Mlenda?
Salama Kabenja, mambo vipi?
Ah, fresh fresh. Sauti yako iko kama inatoka mbali kabisa, uko live na Kaka Benja TV.
Naona na Nicole bila program, so nilikuwa nimelala afu nikapiga kidogo chini.
Samani, samani sana.
Msamani, msamani. Yaani tunapenda tu kukuulizia kama 2021 ulionaje zaidi sana, kitu ambacho kinyewe huwezi sahau zaidi sana kwenye 2021.
Na kitu ambacho sio nikasahau ni kusema kwamba neema ya Bwana Yesu endelea kuwa pamoja nami katika 2021 na natarajia na mafanikio mema katika 2022.
Amen. Amen, amen.
Na pia wewe kama wewe ndugu yangu, naamini 2022 unapangilia nini zaidi sana ambacho chenye utaweza fanya zaidi sana?
Na mipango yangu mimi siwezi nikapanga kwa sababu wewe unaweza ukapanga kitu leo, lakini mwenye dunia yake hii hao mwenye kila kitu cha kwake anaweza kukupangia kingine kesho hiyo hiyo. So tumwachie Mungu tu,
Vipi na kuimba sasa? Wewe ni mwanamuziki wa Injili. Vipi na kuimba? 2022 tutegemee kuona nyimbo YouTube au sehemu yoyote ile?
bora uzima.
Ah, asante sana. Toa salamu kwa watu watano.
Asante sana.
Toa salamu kwa watu watano wa kuwatakia mwaka mpya.
Niseme kwamba mwaka huu ni mwaka wa mafanikio kwangu, so siwezi nikabagua, natoa salamu kwa kila mmoja. Niseme kwamba neema Bwana Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu atawale katika hii 2022.
Ndio.
Asante sana Bwana Mlenda, na sorry sana kwa kukupigia simu na bado uko kitandani. Sorry sana kwa hilo. Tunashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana kwa taimu yako kaka Mlenda.
Amen.
Okay.
Amina.
Unaweza hang up tu hapo na tunaendelea kwa kucall watu wengine.
Haina shida.
Ah, kaka, ni mimi naona hapa tuishie hapo kwa leo.
Asante sana.
Wewe unaonaje kaka?
Vipi kwako Kabenja, unaweza ukatoa hata salamu kwa watu ambao unaweza ukawatakia mwaka mpya kwa upande wako?
Ah, mimi kabisa mimi natoa salamu kwa watu wa KB wote ambao wenyewe wanaendelea kutufuatilia kwenye mjengo wa Kaka Benja TV, na pia natoa salamu kwa, naweza sema kwa kila mtu tu, kwa kila mtu, kwa watu wa KB TV, na Tunatoa salamu. Asante sana kabisa, nimeshukuru kwa opportunity hiyo kwa kutoa salamu. Natoa salamu kwa kila umoja.
Asante sana.
Wewe kama wewe ndugu yangu, toa salamu basi.
Natoa salamu kwa mamangu mzazi, namtakia heri ya mwaka mpya. Na babangu pia namtakia heri ya mwaka mpya, na marafiki zangu wote wale ambao wananifahamu na ambao wasionifahamu wote nawatakia mwaka mpya.
Ndio.
Ya bila kusahau brother Egon Eboni yuko Quebec, namtakia pia mwaka mpya.
Wow.
Ya nawatakia wote mwaka mpya, marafiki zangu wote kabisa. Yani ni wengi sana, siwezi nikamaliza kuwataja, ni wengi sana. Na watakia wote mwaka mpya na mabraza wote, nawatakia wote mwaka mpya na yenye mafanikio tele sana. Asante sana, huyo alikuwa ni Pima Swaga. Niko ndani ya mjengo wa Kaka Benja TV.
Asante sana, asante sana.
Yeah.
Lakini mwaka mpya ukutaja kwengine kwengine ni vizuri tu, tunashukuru kwa hilo. Na pia msikose kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kutufollow Instagram. Hii ni Kaka Benja TV. Usikose kusubscribe na kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Ciao ciao.
Bisa.
Hii ni KB TV Online. Baklasi.
Ni yetu sote.